Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiendelea zoezi lake la kutaka suluhisho litokee kati ya Ukraine dhidi ya Urusi, bado majeshi ya Urusi yanaendelea na utaratibu wake kama kawaida wa kushambulia sehemu mbalimbali huko Ukraine. Na usiku wa kuamkia leo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 huko kaskazini mwa Ukraine, Urusi imetuma droni zake na kushambulia kwenye apartment ambazo zinaishi watu na kusababisha vifo vya watu wanne wakiwemo watoto, lakini pia majeruhi wakiwa 9. Ni taarifa ambayo imeripotiwa leo hii na rais wa Ukraine Zelensky ameweza kulizungumzia hilo pia kwa kusema kwamba dunia inapaswa kuendelea kuifanyia shinikizo na kuwekea vikwazo Urusi ili kuweza kusitisha mapigano yake ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine ambayo mpaka sasa ameshaua maelfu ya watu. Na taarifa zinasema kwamba Urusi ilirusha droni, yani ndege zisizo na rubani 81 kuelekea Ukraine na ndege 37 ziliweza kudunguliwa huku nyingine 39 zikiwa zimepiga kwenye target ambazo hazikukusudiwa, yani zilipiga sehemu zingine ambazo hazikuleta madhara, lakini zingine zilizobaki hizo 5 ndio ripoti yake mpaka sasa hazijafahamika. Maybe ndio hizo ambazo zimepelekea kuuawa kwa watu 4 na majeruhi 9, au ni kitu gani ambacho kimetokea. Hawajatolea zaidi ufafanuzi kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia kutokana na shambulio hili apartment 5 zimeweza kuharibiwa vibaya huko Northern Ukraine, lakini pia magari zaidi ya 20 pia yameharibiwa katika shambulio hilo lililotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 huko kaskazini mwa Ukraine. Je, Donald Trump atafanikiwa kuweza kumaliza vita hii ambayo kimsingi kadri siku inavyozidi kwenda ndipo ambapo tunaona mapigano yanazidi kupamba moto? Kwa upande wa Gaza pamoja na Israel tumeona jinsi ambavyo zoezi lao liendelea kwa sasa. Sasa hivi wame ceasefire, yani wamesitisha mapigano na tayari wameshafanya exchange za wale mateka ambao walikuwa wametekwa pande zote mbili. So pengine amani ikatokea kama vile ambavyo inaenda kutafutwa huko Mashariki ya Kati, kama vile ambavyo anafanya Donald Trump alipoahidi alipokuwa anagombania kiti cha urais ambacho kimsingi amekipata kwa sasa. Je, ataweza kufanikiwa kuwapatanisha Urusi pamoja na Ukraine? Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza kwa sasa, si mimi tu bali wadau mbalimbali na wananchi mbalimbali wanauliza kuhusiana na swala hilo. Mimi naitwa Ricky, endelea kutufuatilia kupitia Rick Media kuendelea kupata habari kila siku. Subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Thank you.